Muhammad صاحب الكرم والجود وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الخلود.
Sallallahu alayhi wasallam.
أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi inayopokewa na Abu Nuaim an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume alisema, taraktu fikum wa'idhaini natikan wa samita, fa amma an-natiqu fa kitabullah wa amma as-samitu fal-mautu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, nimekuachieni waonyaji wawili, hawa watafanya kazi ya kuwaonyeni baada yangu. Muonyaji wa kwanza anatamka siku zote, anazungumza, na muonyaji wa pili anaonya kimya kimya, yeye hasemi, lakini maonyo yake yanasikiwa. Muonyaji anayesema ni Qur'an al-Karim, siku zote inasomwa na hapa imesomwa, ndo inatuonya. Na muonyaji anayenyamaza ni kifo. Na bila shaka mtakubaliana na mimi hapa tunaonywa, kwa sababu Sheikh Abubakar hivi sasa yuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewekwa kwenye chombo ambacho hakuingia kwa hiari yake, amelazimishwa kuingia. Hata kama angekhiarishwa muda mfupi kabla ya kuingia, bila shaka asingeingia. Kama ambavyo pia nasi tukikhiarishwa hapa, nani yuko tayari akaingie mule? Hakuna aliye tayari kwenda kuingia. Lakini kule kuingia mule kunabarikiwa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ibara zimeambatana na inna kadhaa kuashiria kama kuingia mule sio khiari ya mtu. Sasa waonyaji ni hao, wa kwanza ni Qur'ani, wa pili ni kifo. Inshallah, hebu tuwatumie waonyaji hawa kutengeneza safari hii, safari ngumu, safari ambayo imesimamiwa na Mungu kwa lazima na hakuna atakayebaki. Lau kungekuwa na anayebaki, angelibaki hai Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu.
Nilivyofahamu mimi na ninavyokumbuka, Mwenyezi Mungu ametutayarishia wanadamu na majini sehemu mbili za kukaa. Tuna sehemu mbili tu za kuishi. Sehemu ya kwanza ni hapa duniani, Allah katuweka hapa tunaishi, lakini sehemu ya pili ni akhera. Hapa duniani tunaishi kwa maana ya kupita, tunakaa hapa na maisha na harakati na sakanati, lakini fi nihaya tunaondoka, tunakwenda sehemu nyingine. Maisha ya kutoka tulikotoka tukaja hapa hayana istidadi, kwa sababu hatukuyajua. Hakuna mtu yoyote hapa aliandika maombi kwa Allah ili aje. Sote tumeletwa kwa irada na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumejikuta tupo tu, hatukuwa na maandalizi ya kuja hapa. Hata waliotuzaa hawakujua kama watatuzaa, tumejikuta tupo. Lakini hapa tutaondoka, na Sheikh Kambodia ndio kaondoka. Tunakwenda sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunatakiwa kujiandaa, maana tumejua tuko hapa na tutaondoka. Siku zote nakumbusha wenzangu, kama sote ni wanachuoni juu ya kufa, hakuna mtu mpaka leo ni mjinga ambaye hajui kuwa atakufa. Falkullu ya'lamu annahu sayamutu, kila mtu anajua atakufa. Na kama kuna mtu hapa mpaka leo hajui kuwa atakufa, inabidi badala ya Sheikh Kambodia tumrehemu yeye kwanza, tuseme Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yani kama kuna mjinga wa kiasi hicho, kila mtu anafahamu atakufa. Sasa ufahamu huo sio mwisho wake kuishia hapo. Baada ya kufahamu hapa tutaondoka, lazima kujitayarisha namna ya kuondoka. Tufanye mambo yatakayotusaidia huko tunakokwenda, lakini tufanye mambo yatakayohadithiwa baada yetu. Al-Akhi Fadhil Sheikh Mbwera ametuambia hapa, almar'u hadithun ma ba'dahu fakun hadithan hasana, basi tuwe mazungumzo mazuri kwa wale watu Watakaokuja kuishi baada yetu. Mabwana, miongoni mwa kujitayarisha na safari ya kufa ni kila binadamu kujitahidi kutumikia watu, kila mmoja afe kwenye kazi ya kuhudumia watu. Ndiyo wasia kutoka kwa Sayyidina Hasan bin Ali, ndugu yake Husaini radhiyallahu ta'ala anhu. Aliwakusanya watu akawaambia, kila mmoja aeleze anatamani kufa vipi. Falyadhkur wahidun minkum kaifa yawaddu an yuhtama umruhu, aseme mtu anatamani kufa vipi. Na nyinyi hapa mkiulizwa, kila mtu anatamani afe namna gani? Kwani faqala alqawm, kuna mmoja akasema atamanna an amuta wa ana sajid, mimi natamani kufa nimesujudu. Kuna mwingine anasema anatamani kufa wa huwa saim. Kuna walosema atamanna an amut wa ana atlu alquran alkarim. Kila mtu katamani lake, lakini Sayyidina Hussein alisema atamanna an yuhtama umri wa ana fi khidmati albashari, mimi natamani mauti yanikute nikiwa nawatumikia watu. Tutengenezeni safari yetu ya baadaye kwenye kazi ya kuwatumikia watu, na mimi nilipewa nafasi kusema kwa muda mfupi.